Ambayo mmeamua kuchukua. Kwanza nataka kujua ni adhabu gani? Umesema si kumfuta wanachama, ni adhabu gani ambayo Dosa amechukuliwa hapa station?
Kwanza nakurudia tena juu. Ukimsema LC umetaja topu ndani ya uongozi wa Yanga. Nakurudia tena mara ya pili. Si ushaelewa? Topu ndani ya uongozi wa Yanga. Sawa. Wewe uliwahi kusikia siku moja tokeo za. Kwa hiyo huyu mtu anaambiaje? Kwani akosei? Wewe uliwahi kusikia babako anakosea? Au una baba? Au mtoto anaweza kumwambia baba umekosea? Hersi ni baba. Baba akosei. Na yeye ndo mtendaji, na yeye Hersi ndio analeta wachezaji Yanga, ndio msajili wa Yanga Hersi. Sawa. Na huyo Hersi unasema kazungumza hayo kuhusu chama, chama ipo wapi?
Young Africans.
Sasa nini unauliza? Yeye anasema huyo anamsifia Debora, Debora yupo wapi?
Yupo Simba Square.
Sasa njaa inamsumbua. Susha, njaa inamsumbua. Sasa kama njaa inamsumbua, aende kwa watu wao, anajua yeye atawapa hela. Ndani ya Yanga nafasi hiyo hakuna.
Adhabu mliomchukulia ni ipi? Tunataka kujua wanachama anao, adhabu ipi ambayo ikachukuliwa?
Uongozi wa stesheni na kwa watu wa stesheni kwa muda huu atupishe.
Chembela.
Labeka Saidi yangu. Unajua Saidi yangu nini ndugu yangu?
Asalamu alaykum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, niambie mdogo wangu, mjukuu wangu, unasemaje?
Kijana wako, fahari ya wanayanga, mzungumzaji wa stesheni Dos Muhammad. Bana, hili mbona kama imekuwa haraka haraka ninyi kuchukua maamuzi, mmeshinikizwa?
Babu Jafeti, Babu Jafeti, wewe ukiwa shahidi, kila siku mimi Dosa huwa namsema unaenda ovyo hapo, unaenda ovyo hapo, unaenda ovyo mdogo wangu, unaenda ovyo.
Naam. Naam.
Umeona, haelewi. Lakini hapa alipofika sasa hivi amefika kwenye roho za wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga Tanzania, nakwambia, sio hapa station, Tanzania. Umeona? Yule bwana sisi hatumfuti wanachama wala hatumfuti upenzi, isipokuwa hapa station tuna majambo yetu. Huyu anaweza kawa kiongozi fulani, mwenyekiti, umeona, huyu akawa msaidizi mwenyekiti, huyu akawa labda katibu, huyu akawa mzee wa eneo lile. Mimi unaongea na mimi hapa kwamba kwanza unielewe, ni mzee wa eneo hili lote hili.
Mzee wa Kibuyu, Mzee Chembela,
Mzee wa Kibuyu, eneo hili lote nalo. Liloshindikana mimi nakuja naliamua hata kwa kuliforce. Sasa naongea kwenye mic. Kitendo alichozungumza Dosa jana kumwambia kwamba president wetu wa Dar es Salaam Young Africa halali kwa sababu si ya Debora Mwenda, umeona, au Simba Sports. Hilo swala mimi limeniingia kwenye roho, nimechukia sana. Kwa sababu kuna mabeki tofauti na Debora, kuna timu zilizokuwa bora tofauti na Simba. Huwezi kumwambia Eliseti halali asilale na mama watoto kwa sababu ya nini kumfikiria Debora.
Debora balaa lake Debora.
Kwanza hilo moja nikwambie. Kwanza nikwambie brother, kwanza yule amefanya jambo moja kubwa sana la kuwadharau wachezaji wa Yanga.
Kusema hivyo ni kudharau
Sana tu. Ina maana kwamba unaonekana kwamba wewe wale waliokuwa nao hawafai zaidi ya Debora. Je, unawachukuliaje wale wachezaji wako? Wewe waambie leo sijui na bwana, hata sila kusema siwezi. Nasema hivi, mimi natamka kwa kauli kama yeye alivyotamka kwa Tanzania nzima watu waelewe. Na mimi leo natamka kwa Tanzania nzima watu wanaelewa. Kuhusu swala la mwenyekiti wa hapa station Dosa, tumemvua leo rasmi, na nilomvua ni mimi mzee wa Kibuyu.
kwa mamlaka uliopewa na nani?
Hawa wanachama wote wako mikononi. Wewe nimekwambiaje? Wanachama wote wako mikononi mwangu. Huyu hapo unamuona huyu mwenyekiti wa station, huyu yuko kwangu. Akikwama jambo lazima aje kuniona mimi. Bwana, kuna 1 2 3 tutafanyaje? Mimi mzee wa station nakwambia, mzee wa station.
Chembela, sogea hivi ili Masatu asogee naye na maswali kwako.
Umeona? Mimi mzee wa station. Kwa hiyo linapoharibika mimi ndo naitwa. Na lile mimi nimelisikia mimi mwenyewe. Umeona hiyo? Na watu nimewauliza wamesema kweli. Nikasema huyu nao nishawahi kumsema, keshawahi kumdharau Aziz Ki yule. Kusema Aziz Ki kiwango kimeshuka, tukamvumilia. Juzi alikuwa anaonywa hapa, anasema Debora Debora mimi namfinya bwana, wewe vipi? Lakini anaendelea tu. Kwa hiyo yule ameamua kuitia doa Dar es Salaam Young Africa kama vile alivyokuwa Magoma mzee. Umeona? Kwa hiyo sisi tunasemaje? Atupishe kwanza.
Aendelee kuwa mwanachama wa Yanga na aendelee kuwa shabiki wa Yanga. Lakini kuhusu swala la kuitwa yule mwenyekiti msaidizi hapa station tumefuta.
Mzee Masatu.